Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Katika malezi kuna kitu sisi Waswahili hukiita ushaufu, Kiarabu huitwa dala, sijui Kizungu huitwaje. Kumshauza mtoto, kumtendekeza, pampa. Haya, kumpampa pampa. Haya, kuni yani mwenyewe pampa. Kuna hatari yataka umtendekeze kimapenzi ndani ya moyo, lakini kivitendo usimuoneshe kuwa huyu mtoto huwezi kumkanya, huwezi kumpa kazi. Baba mmoja alikuwa tajiri sana, alioa mke wakakosana na wakazaa, wakakosana na ule mke, ikawa mtoto atamlea yeye. Huyu baba alimtukua mtoto wake akampeleka sehemu ya umal, vibarua, wafanyikazi wanapokusanyika. Akamwambia, sikiliza mtoto wangu, kuanzia kesho na mimi, mtoto ameshakuwa mkubwa, yani barobaro, nataka uende ukafanye kazi na hawa, na ukipatacho niletee mimi. Yule mtoto akashangaa, yani mimi mfanye kazi nilipwe hata 100,000 kwa siku? Kweli babangu ahitaji pesa? Kweli mimi nahitaji pesa na babangu anazo tele, babake multi-billionaire. Akaona mbona baba ameamua kunitesa sasa? Mbona baba amenigeukia, yale mapenzi yako wapi? Akamwambia baba, kumetokea mabadiliko yoyote ya kimaisha ya pesa, umekuwa una shida? Akamwambia sina shida ya mtana wala usiku, shida yangu nataka kuona wewe ukifanya kazi, hiyo ndo shida yangu. Nasikiliza yale nikwambia mimi, nasema kesho ndio ukafanye kazi na pesa utakao kupewa uniletee mimi. Mtoto akamwambia marhaba babangu. Asubuhi mtoto akatoka akaenda kwa mamake. Mama na baba wako separate, waishi kila mmoja kivyake, waliatana. Akamuelezea lile tatizo, baba bwana ameniambia bwana nataka mimi nikafanye kazi nimpeleke na pesa nimpeleke yeye. Mimi mama, mambo ya kazi kuanzia lini? Mimi kuosha vyombo sijui, kisahani cha chai, gilasi, kikombe cha kunywa chai mimi sijui namna ya kukiosha. Nitakwenda kuanzaje hiyo kazi? Mama akamwambia, wewe ulikuwa waona mimi hatana na babako bila sababu, nikikwambia babako hana akili huniamini. Umeamini sasa kwamba babako hana akili? Wajua tena wakati wa migogoro siku zote mama humwambukizia baba na baba humwambukizia mama, na haya ni matatizo. Utasikia saa ingine mama miskini hamuna baba, na usikia baba akisema miskini hamuna mama, nilikosea mimi kumwoa mamenu, na yule mama nilikosea mimi kuolewa na babenu. Badala kuwapa shajaa wajiproud kwamba wewe sema sitopata kama mama yenu, japokuwa na upungufu, ili wale watoto wajengeke kisaikolojia kwamba hakuna ulimwenguni vijana waliopata mama bora kama wao. Na yule mama kila akikaa, mashallah, ni mambo tu haya ndoa, lakini sitopata mume kama babenu. Babenu alikuwa ni mtu na nusu. Ili wale vijana wajengeke kwamba babetu ndiye baba bora ulimwenguni. Lakini kweli Waswahili walisema mwokota kuni usiku hayui akiokotacho, mimi naliokota nyoka. La haula wala quwwata. Imekuwa baba humpiga mabomu mama na mama humpiga mabomu baba. Hayafai masala kama haya, ni makosa sana na yamekithiri katika watalaka, na si haki, ni dhulma wa mdhulumu mwenzako. Akamuuliza mama, amuuliza mwanawe, kwani hiyo kazi wenda ukufanya utalipwa pesa ngapi? Kamwambia nalipwa dirham moja, kama kusema hapa nalipwa 1000 tuseme kwa mfano. Kama basi usende kazini, we pumzika hapa, Time ya kazi ikifika, mimi nitakupa hiyo pesa, utampelekea babako. Kijana akaona, ho, aona mama anavyonipenda. Kalia mama, hakuna kama mama. Ikifika time ya watu kutoka kazini, akatukua alfu akarudi nyumbani. Baba akamwambia, umelipwa ngapi? Akamwambia hii mmelipwa 1000. Akampa. Baba amekaa karibu ya dirisha, akaitukua ile 1000 akairusha dirishani, ikatoka nje. Yule kijana akamwangalia babake, asioneshe kubadilika wala kukasirika, lakini mbona baba amefanya namna hii? Yani, lakini hakuonesha action yoyote. Siku ya pili akamwamsha, haya nenda kazini. Kijana akatoka akaenda kwa mamake. Mama akamwambia subiri. Ikifika wakati mama hii jioni akirudi, akimpa baba, baba dirishani pap, akaitupa nje. Kijana akamwangalia tu, hakuchukua action yoyote. Baba akasema ngojea kesho siku ya tatu tumwangalie. Waswahili hukwambia shahada mara ngapi? Mara tatu. Lakini hii ni shahada mara tatu, yani wewe mpe udhuru mtu mara tatu, lakini wewe usiseme, usitake kufanya namna hiyo. Nimefanya mara kwanza shahada mara tatu, ngoja tena mfanye. Kuna ambao hawaelewi hayo, atakwambia shahada ni ashhadu an la ilaha illallah, ni ngapi hizi? Moja, ni hiyo hiyo moja, akakuandika rungu la kisawa sawa. Lakini wewe ulotendwa yataka uwe na yani utukulie kwamba shahada mara tatu, hata nimpe tena nafasi ya pili, hata nimpe tena nafasi ya tatu. Lakini wewe utendao yataka uchukue opposite, useme shahada si tatu, hakuna shahada tatu, shahada ni ngapi? Moja tu. Yule kijana akaenda kwa mamake, akakaa siku ile raha, ukaa kwa mama, akitoka upewa senti, akapewa senti, akirudi baba akaitukua baba. Baba akaona mara ya tatu ni hajakasirika huyu vipi? Siku ya nne sasa, kwa bahati sasa, siku ya nne kijana ametoka amekwenda kwa mamake, mama hako naye amepata dharura, ametoka. Itakuwaje tena leo mama hako na hakuna simu wakati ono, sio ma unkwenda ntumie basi kwa M-Pesa. Hakuna. Mama hayulikani amekwenda wapi. Kijana akasema atakuja sasa, atakuja sasa, atakuja sasa. Akaona na time za kazi zishaanza. Kijana ikabidi aende wapi? Kazini. Ajua nyumbani haingii bila pesa, akaenda akafanya kazi siku hiyo. Fanya kazi, akirudi haoni kwa machofu, taabani, mechoka kila sehemu katika mwili. Hata ile pesa kumpa babake sie vile alikuwa akitoa kwa ushujaa, sasa uitoa taabani. Baba akaitukua akaitupa. Alipoitupa aliruka, baba wewe vipi bwana? Wewe wajua hiyo pesa imepatikana vipi? Mimi taabani hapa ninachoka kweli kweli, kisha wewe tukua pesa tu ukizitupa. Baba hapa ndio akamwambia, mwanangu, hili ndio alikuwa analitarajia kwako wewe. Siku zote uelewe, kijacho kwa bojobojo, kwa bure bure hukithamini, utakitumia. Yani wewe pesa umepata zare tu, utanunua kitu hata huna haja nacho, kwa sababu huzionee utungu zile pesa. Lakini pesa unaoipata kwa kuitolea jasho, angalia leo, mimi na hakika hizi siku tatu pesa hukwenda kazini wewe, lakini leo ndo kweli umeenda kazini. Akamwambia ni kweli baba, siku tatu mmepewa na mama. Ona, akaona zile za mama hukuzionea utungu, pesa ni ile ile nikitupa. Lakini leo ilikuwa pesa ni wewe umeitolea jasho lako, angalia ilivyokuuma. Kwa hiyo mwanangu, sikuwa mimi nataka kukupa wewe kazi kwamba sina senti, ninazo sana senti, lakini nataka nikufundishe maisha. Unachokipata kwa kukisumbukia, wakionea uchungu, si maana wawabakhili, lakini hutoi ila kwa jambo ambalo kwamba ushalijua faida yake, manufaa yake, umuhimu wake. Lakini wewe pesa hukuzionea utungu, mpe bwana, haina neno. Sasa riziki yake hiyo atakula. Ndo pale hata hujali. Kuna watu zile pesa kwamba hawazipati kwa utungu, utaona wao hununua marungi, kisha akamwambia mtu akamwambia na mwenzako, sijali bwana, wewe njoo tu, marungi juu yangu. Yaani yeye pia ataka kukurubisha kwa Mungu kwa kumsagisha mwenzake.
Ambia usijali bwana, sadaka tunayo, mmetoa sadaka, sadaka marungi. Sijui hakuna hata mwanachuoni mmoja atakaye kusema, hata mwanachuoni wa kihuni hatosema kuna sadaka, lakini kwamba zile pesa hakuzionea taabu. Lakini wewe ngoja sikuye mahesabu yamekuya mabaya mabaya, mwambie bosi, vipi leo nije tapata angalau nusu? Leo hata uti mmoja upate nini? Pesa zimeingia kwa tabu, pesa zimeingia kwa dharubu. Sasa akaweza kumpa mafundisho ambao leo sisi watoto wetu wengi sana twakosa kuwapa mafundisho namna hii. Yeye kila ba nitaka 5K, okay, nitakusambazia. Mpe mafundisho, sikukukatazi umsambazie, lakini muoneshe uzuri wa kutumia, uhodari wa kupangilia, uhodari wa kutoa, wapi yatakiwa aspend, wapi haitakiwi aspend, wapi yatakiwa anunue, wapi haitakiwi anunue. Lakini ukimfanya namna hini hini, jana litainukia zezeta, lizizie, halikuoka, hakutopokwa, na utakuwa ulomharibu ni wewe mzazi. Na watoto wengi haswa kwa maisha ya sasa, ba nataka iPhone, ya Allah, ba nataka sijui Samsung, ya Allah, baba nataka earphone, ba nataka saa gia. Haya, yule mtoto hajui thamani ya kuchuma, hajui umuhimu wa kutafuta. Leo ukikatika mkono wako, wale watoto huwa hawana minzi yoyote ya kufanya, kwa sababu wazoea kuteka tu, hawakuzoea kwenda kutafuta. Kwa hiyo tutahadharini katika malezi. Sio kila malezi ni mapenzi, bali malezi mengine humharibu yule unayemlea. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis salah.